Simba wana nafasi ndogo sana ya kufuzu kuvuka kwenye hatua hii baada ya kuwa hawajaanza vizuri, wanaburuza mkia. Na hii mechi ni ya ugenini kiasi kwamba wanasimba wana matumaini madogo sana. Kwa unavyoona Simba, mabadiliko yamefanyika, mleta coach mpya, Simba wamesajili pia, wanakwenda kwenye mechi, bila shaka kuna vitu vinaweza vikabadilika. Tuvitarajie mabadiliko yoyote ya kiuchezaji na hata ya kimatokeo?
Usiku mmoja kaka hujawahi kuozesha nyama. Yaani ni ngumu wa mabadiliko kuonekana. Yaani kwa kipindi hiki tu ukiangalia tu mechi ya juzi walitoka kucheza mechi ya ligi dhidi ya Mtibwa. Angalia mistake ambazo zilikuwa zinatokea kwenye timu. Unaenda kucheza na timu ni kama Esperance ambaye pia hajapata matokeo kwenye michezo yake miwili ya kwanza, yote amepata sare. Na ukiwaza mazingira ambayo amepata sare, amefanya vitu vingi sana kwenye michezo. Na ndio maana unajua mara nyingi ni kwa nini napendaga kusema usiangalie matokeo ya mwisho, ni nini kimepelekea watu kufika kule. Amezungumza Magunga hapo, unaweza kwenda kwenye scoreboard timu imeshinda labda 2-0, lakini ukienda kwenye details za mchezo husika unakuta huyu aliyefungwa amefanya vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinaweza kumpeleka kwenye matokeo chanya, lakini unakuta ndo yale yanayotokea kwa Simba sasa. Unatengeneza nafasi nne kwenye mchezo, hakuna hata nafasi moja unatumia. Lakini sisi tukija nje tutakuhukumu timu yako ni mbovu, lakini una uwezo wa kutengeneza nafasi. Angalia mechi ya juzi dhidi ya Mtibwa. First half amepoteza karibu nafasi tatu za wazi. Selemani Mwalimu, kitendo cha kupasia, yani unautega tu mguu mpira ukugonge uwani, mpira unapitiliza. Kwa hiyo ni changamoto sana kwa timu ya Simba. Hapa tunawaza goalkeeper ambaye wanaenda naye kwenye mashindano Abel, kama atapata nafasi ya kuanza, experience ya mashindano pia ni kitu kingine ambacho anakikosa. Wakienda na goalkeeper ambaye amemsajili yule Julius Chanchi, kuna vitu vingi pia naye ana miss kwa sababu hana hiyo combination na timu, hajui timu inachezaje.
Hamna bwana, sasa kipa si yuko golini.
Kipa kuwa golini
Lazima ujue na center back wako, ujue kwamba huyu ni mbora, nikimpa mpira anaweza kudrive timu kutoka hapa. Yupi ana changamoto ya footwork mguu, lazima ujue. Yani unaweza kuwa unampa mtu mpira, kumbe yeye hawezi hata kuprogress mali kupeleka mbele.
Kwani goalkeeper
Mwisho wa siku mtu ana press.
Kwani huyu kipa hajawahi kuona mechi za Simba?
Kuona mechi moja ya Simba kaka, haitoshi.
No, sio kuona tu. Huyu si ni kipa anayecheza, alikuwa active. Na pengine Simba kumtaka haijawa tu kwa sababu juzi tu. Inawezekana watu walikuwa wanazungumza huko nyuma na yeye anafuatilia hiyo timu.
Kaka, kwa mpira wetu sisi
Target ilikuwa mpate Nwabali wakamshinda. Sikiliza, hii ni option ambayo wameipata.
Mtaka nani?
Nwabali. Hii ni option ambayo wameipata baada ya kuwakosa wale. Alafu mind you Juma, kwanza hii ni issue imetokea kwa sababu ya Kamara amepata injury, yani haikuwa kwenye plani kwamba wanamtafuta kwa muda mrefu. Alafu Juma, huyu mchezaji ndio alikuwa Simba ndio alikuwa wanamfuatilia huyu mchezaji hivi karibuni. Sio mchezaji alikuwa anaifuatilia Simba kujua wanachezaje, sijui wanafanyaje, no. Kwa hiyo yeye timu ndio ilikuwa inaona kwamba huyu mchezaji pengine anaweza kutufaa kuja kwenye timu yetu.
Yaani hapa ukisikia tunacheza ule mpira wetu wa mtaani sasa ni ndondo yetu. Tumekutana watu wote hatujuani. Principle ni moja tu, mpira ukakae kwa mpinzani, sio kwetu.
Lakini
Basi ni afadhali aanze na Charles Abel.
Nafikiri labda kuna
Charles Abel.
Na
I mean,
Charles Abel anacheza Simba, anacheza Simba.
Hussein Abel.
Hussein Abel.
Charles Abel huyu huyu mwingine.
Jamani Jefu, basi mbali.
Kasajiliwa lini? Au ndio hichi kipindi cha karibu?
Binafsi nafikiri kwa goalkeeper kuwa na ugeni ndani ya timu, impact yake sio kubwa kama labda ukaleta kiungo mpya ndani ya timu ama mshambuliaji. Kwa goalkeeper unaweza kumpa details chache ambazo zinaweza zikamsaidia, ukamwambia bwana, sikiliza, inawezekana tunaweza tukajenga mashambulizi yetu kwa kuzingatia aina ya mpinzani, namna ambavyo anatufanyia pressing kuanzia mstari wa juu. Inawezekana sio lazima tu build na pass fupi fupi, kuna namna tunaweza tukago direct kwa kupiga mipira mirefu.
Ndio.
Kwa goalkeeper anaweza aka-apply hicho kitu na inategemeana na
Kucheza mpira wa ndondo. Yaani hali isikae kwetu.
No, sio ndondo. Sio ndondo.
Kwa mpinzani.
Kuna wachezaji Kwani Allan Okello alifika lini na akacheza lini?
Option ya kupiga mipira mirefu.
Si details. Kuna details unaweza ukapewa tu za msingi kwenye football na ziapply.
Na huyu ni kipa.
Depu pia juzi ameanza Young Africans amefunga goli, ametoa assist kwenye mechi yake ya kwanza.
Unaelewa? Hizi details ndogo tu unaziapply. Sasa itategemeana na ufanisi wa goalkeeper katika matumizi yake sasa ya footwork kwamba anaweza kusupply mipira kiasi gani, lakini pia sioni kama ni shida kubwa sana kwa sababu kwa namna ambavyo naona sasa hivi nafikiri Simba sidhani kama watakuwa wanahitaji kufanya vitu vingi sana kwenye hii mechi. Yeah, kwa sababu Simba hali yao yenyewe sio nzuri hata kidogo.
Kwenye
Yaani katika timu ambazo nikiziangalia hivi Naona zina matatizo mengi, na binafsi sijui hapo anatakiwa kwanza kufix ni Simba ndani ya uwanja.
Simba wamesajili watu, wamesha fix, wametoa watu, wamewaingiza watu. Hapa tunazungumzia swala la kiufundi tu.
Tuongee kiufundi, tutaelewana taratibu.
Sasa kama watu wapya wamekuja, kwa nini wewe unaona Simba hawajafix?
Hiyo ndo ndondo kaka, nakwambia.
Okay, ngoja nikujibu.
Ngoja nijibu, alafu na wewe tuambie kwamba hiyo ndio ndondo kivipi. Ndio.
Juma, unapoenda kufanya usajili kwa kutoa baadhi ya wachezaji na kuleta wachezaji wengine, maana yake kuna unaangalia kwenye issue ya quality kwa maana ya ubora.
Yes.
Hapo umefix kwenye eneo la ubora kwamba kuna wachezaji unaamini ubora wao ulikuwa wastani ama kiasi, then umeenda kuchukua wachezaji ambao wana ubora zaidi. Lakini namna ambavyo timu ina work out ndani ya pitch ni tofauti, kwa sababu mwalimu anakuwa na mpango kazi ambao anahitaji kuutumia. Nimesema Simba na changamoto nyingi ndani ya uwanja. Moja ya changamoto kubwa sana ambayo naiona ni kushindwa kutumia nafasi especially kwenye michuano mikubwa kama hii. Unanielewa? Nilikuwa naambia hapa off mic wakina Evans, ukiangalia alama ambazo anazipata Esperance, unaweza kusema labda hii timu haina kiwango kizuri kwenye hii michuano ama haikuwa na kiwango kizuri kwenye hiyo michezo. Lakini katika hiyo michezo yote miwili Esperance ndio timu ambayo itengeneza nafasi kubwa zaidi kwenye michezo miwili, lakini wakashindwa kuzitumia hizo nafasi. Unanielewa? Lakini pia ukija kwa upande wa Simba, changamoto yao nyingine pia, Simba bila mpira ni timu ambayo inaleta makasiriko kiukweli. Mimi binafsi nikiwa nawatazama, sio tu kwenye michuano ya kimataifa, hata ndani. Timu haina coordination kabisa. Yaani haina muunganiko mzuri kabisa, haizuii kama timu kubwa. Unanielewa? Kuna mamlaka lazima wanatakiwa kuwa nayo bila ya mpira. Unajua sifa za hizi timu kubwa, unaweza ukatawala mchezo kwenye phase karibia hata angalau tatu.
Hebu shikilia hapo hapo, tayari kwenye line hapa naambiwa yuko Abbas Ali. Abbas, habari za asubuhi?
Salama, habari yako bwana?
Bwana, salama kabisa. Habari za Tunisia?
Mungu ni mwema.
Tuko na wewe live hivi sasa kupitia Crown Sports Abbas, na tunatamani kusikia maendeleo ya timu na bila shaka timu ilifika salama. Wana Simba wanatamani kujua maendeleo ya timu yao huko Tunisia.
Ni kweli tunashukuru kwamba timu ilifika salama jana majira ya saa 10 na dakika 30 kwa saa za hapa. Wachezaji wote pamoja technical bench kwa maana msafara mzima wamefika salama na wote wako katika hali nzuri, na baada ya kumaliza taratibu za kiuhamiaji pale airport tulifika hotelini, na siku ya jana hapakuwa na ratiba nyingine yote zaidi ya kupumzika. Kwa hiyo kimsingi tunashukuru tumefika salama. Ratiba zingine zote kuelekea mchezo huo zinaanza leo. Tutakuwa na mazoezi ya kwanza leo jioni kabla ya kuendelea na mazoezi mengine kesho, lakini kuelekea katika mchezo wetu siku ya hiyo siku ya Jumamosi.
Na vipi mazingira, hali ya hewa ya huko na mapokezi kutoka kwa wenyeji wenu?
Kimsingi hali ya hewa ya huku saizi ni baridi, na siku hizi zilizopita, kwa maana toka tarehe 17 mvua inanyesha sana hapa. Niko hapo mvua inanyesha sana hapa, na hali ya hewa ya hapa ni kibaridi, baridi sana. Nafikiri sasa ni utaratibu umekuwa kila Januari huku mvua inanyesha, kwa sababu hata msimu ulioisha tumecheza na Faxen tarehe kama hizi na mvua ilikuwa kubwa sana na baridi kubwa. Kwa hiyo hali ya msingi, hali ya hewa hapa ni baridi na mvua inanyesha, na hata ukiangalia kwenye hali ya hewa inaonekana siku ya Jumamosi mvua itanyesha sana, hasa muda wa mchezo. Kwa hiyo kimsingi tumejiandaa kujua kwamba tunakuja kwenye mazingira ya baridi, lakini mazingira ya mvua kama taratibu asibadilika, hali ya hewa itakwenda hivyo hivyo, basi julikane tu tutacheza kama tulivyocheza mwaka jana kwenye baridi, lakini pia kwenye mvua. Wenyeji wetu kwa maana mashirikiano yale ya kimsingi ambayo yanahitajika wao kufanya, alhamdulillah wamefanya kwa asilimia 100, wamekuwa wametupa ushirikiano ambao unahitajika kwa kiasi chote. Kwa hiyo no complaint, tunashukuru na sisi tuko tayari tu kuendelea na maandalizi yetu kuelekea katika mchezo wa Jumamosi.
Na ukisema maandalizi, manake kama mvua inanyesha hata viatu pia lazima wachezaji wajiandae navyo, kwa sababu kama mvua itakuwa kubwa zaidi naweza tukajikuta tunaona watu wanateleza zaidi. Kwa hiyo mmejiandaa kote kote.
This is five star team, Bwana Juma. Haya sio maswali ya kuwauliza Simba sasa hivi.
Yes. Five star team, hongereni sana. Sasa Abasi, five star team mnaburuza mkia kwenye hili kundi na nafasi inaonekana sio kubwa sana mpaka sasa kuvuka. Matumaini ya wanasimba unawaambia kitu gani kuelekea kwenye mechi ambayo kama Simba inapata matokeo itakuwa ni kama turning point kwenu katika kundi hili?
Mazungumzo yako yote yamekuwa na kama na kama na kama. Ukiona mtu anazungumza mazungumzo mengi ana kama kama kama, haya hayajakamilika. Kwa hiyo kimsingi sisi sio mara ya kwanza kufikia kwenye hatua kama hii na tukicheza mechi kama hii na tukiwa bado tunaburuza, lakini tunaweza kufanya kama ulivyosema wewe, kuturn point na kuelekea huko. Kwa hiyo wale ambao wanaijua Simba wala hawana shaka. Kimsingi sisi tuko tayari kwa mchezo wa Jumamosi, tunajua lengo letu ni nini na lengo letu ni kupita kwenye hatua hii kuelekea kwenye hatua inayofuata. Hatuwezi kupita kwenye hatua hii kwa miujiza, tunatakiwa tushinde mchezo huu na tushinde mechi zingine zote zilizobaki ili tuweze kuongoza kundi na kwenda kwenye hatua nyingine, na hilo linawezekana na sio mara ya kwanza kwa Simba kufanya hivyo.
Mara ya mwisho mlifanya lini Abasi, mkiwa kwenye hali kama hii ya leo? Kwa sababu huko nyuma mlikuwa mnavuka, lakini at least Simba ilikuwa ina kitu mkononi.
Kama mfuatiliaji mzuri, rudisha msimu miwili nyuma kwenye kundi letu sisi Vipers, sawa, Wydad, sawa, na Horoya, utajua. Rudi nyuma afu angalia mpaka tunacheza mechi ya pili ilikuwaje, na tulivyoenda kucheza mechi ya tatu na nne na kwenda ilikuwaje, utapata majibu. Sitaki kuumiza kichwa sana, sio kwa sababu vitu vya historia vya miaka 80 kabla hujazaliwa, ni vitu vya juzi tu hapa, 2014, 2010, 2024, 2023. Sasa siwezi kutakiwa kuumiza kichwa Juma kutaka kuzungumza nafikiri vitu vya historia kabla ya Nyerere kuzaliwa.
Basi sisi tunawatakia kila la heri.